Hey guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yangu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza icing ya kupambia keki au kwa jina lingine wengi wanapenda kuita buttercream. Leo tunatumia Blue Band na tunatumia hiyo ni gramu 100. Hii ni ile Blue Band ndogo na unatengeneza kutokana na ukubwa wa keki yangu. Kwa leo keki yangu sio kubwa, kwa hiyo ni keki robo, lakini hiyo unaweza ukapambia hata keki nusu kilo ikiwa kama hautahitaji marembo mengi kwenye keki yako. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni gramu 100 za Blue Band, utakoroga vizuri iwe laini. Baada ya hapo, hiyo nyeusi ni ladha na ni vanilla, nimeweka kijiko kimoja. Inategemea na keki ambayo wewe unaipika na ladha ambayo unaipenda, lakini wengi tunafahamu ladha ya vanilla na keki za vanilla watu wengi wamekuwa wakizipenda. Kwa hiyo baada ya hapo kisha koroga, hatua inayofuata hiyo ni icing sugar. Na icing sugar utakuwa unaweka kidogo kidogo huku unakoroga kuhakikisha Blue Band yako na icing sugar imekaa sawa. Kumbuka kuna wale ambao wanaweka Blue Band nyingi alafu wanaweka icing sugar kidogo. Mwisho wa siku akija kupamba keki yake, keki inakuwa yani ile icing ya juu haikauki. Icing ya juu inakuwa ni laini mwanzo mwisho, hata ikae siku nzima haiwi ngumu. Lakini pia maua yako hayatoki vizuri, maua yanakuwa yani shape haikai vizuri. Kwa sababu gani? Unakuwa umezidisha icing, umezidisha Blue Band. Kwa hiyo ili ukitaka utengeneze icing sugar yako nzuri na keki yako ipambe iwe nzuri, hakikisha unazingatia vipimo. Vipimo ni muhimu sana. Kwa hiyo utakuwa unaweka hivyo hivyo kidogo kidogo mpaka umalize icing sugar ambayo umekusudia kutumia siku ya leo. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Lakini pia nina group ambayo nafundisha kuhusiana na keki, maswali yote kuhusiana na keki, kuhusiana na kupamba. Kama ungependa kujiunga grupu hilo, ada yake ni 10,000 na ni kwa mwezi mzima, na kila wiki tunakuwa tunajifunza vitu vinne. Kila wiki mara nne ni vitu 16 kwa shilingi 10,000 tu. Ukitoka hapo unakuwa umejua kupika keki, kutengeneza vitu vingi vinavyohusiana na keki. Kwa kama utapenda, karibu sana. Namba zangu za WhatsApp nitaziandika hapo na utatuma tu jina lako WhatsApp, then nitakuadi. Baada ya hapo, hiyo ni rangi, na siku ya leo nimetumia rangi ya blue, na rangi hizi ni zile za dukani, zile za unga. Nimechukua kidogo, unaweka kwenye kijiko, nikatia na maji kidogo. Napenda hizi rangi za unga kutia maji kwa sababu gani? Kwa sababu inanirahisishia kwenye kukoroga, na kama nataka rangi ya blue iliyokolea au blue bahari, ukiweka maji unatengeneza mchanganyiko mzuri kabisa laini kuliko ule ambao unatumia unga, maana unaweza ukazidisha unga na ikawa ni blue iliyokolea. Kwa hiyo utakuwa unaweka hivyo unakoroga, na kumbuka hapa mchanganyiko wangu nimeugawa kwa sababu sitaki yote iwe blue, ingine iko pembeni kwenye bakuli liloko pembeni hapo kama unaweza ukaliona. Kwa hiyo nitakoroga vizuri mpaka nipate mchanganyiko wangu ambao ninautaka. Na siku ya leo sitaki blue ile iliyokolea, nataka blue bahari. Kwa hiyo utakuwa unaweka kidogo hivyo hivyo. Baada ya kulainika kabisa, hatua inayofuata, keki yangu kama unavyoona ni ndogo kabisa. Utaweka kwenye piping bag ambayo ndo hiyo hapo, nitaweka mchanganyiko wangu, na baada ya hapo nitakuwa napamba hii keki kwa namna vile ambavyo mimi ninapenda. Na kwa siku ya leo keki hii ni keki ya nyumbani, kwa hiyo napamba simple and clear, lakini sio keki ya mtu tuseme ni mtu ameoda, hapana. Hii ni yangu mwenyewe ya nyumbani kwa ajili ya video. Unapamba tu staili yoyote ambayo unaipenda. Kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana, lakini kama ni kila siku unakuja, endelea kutazama video zangu, kumbuka kulike, comment, kumbuka kusubscribe. Lakini baada ya kusubscribe, kama unapenda kuingia kwenye group langu, karibu sana. Namba zangu za WhatsApp nitaziweka hapo chini, utakuwa ukiziona. Asante sana kwa kuangalia video yangu, natumaini utakuwa umeelewa jinsi ya kutengeneza buttercream. Lakini kama una maswali usisite kuniuliza hapo chini kwenye comment na mimi nitakujibu. Asante sana kwa kuangalia video yangu, karibu tena.